Kuna kitu kimoja nimeona, nimewaona dakika mbili, nimeona mapolisi marafiki zangu wako hapa.
Eh.
Sasa kuna story moja nani familia wananiambiaga kwenye posti zangu naongea taratibu, wananiambia ongea haraka haraka ili ongea haraka haraka tunachelewa. Mimi ndo naongeaga hivyo.
Mm.
Sasa hawa polisi ni watu wa ajabu sana.
Mm. Eh.
Nitawaambia leo kitu cha ajabu sana. Hivi mnajua mnafanya mambo ya kipumbavu na wakati nyinyi wengi wenu polisi mnajua hichi kitu na mtaniandikia DM.
Mm.
Mnafahamu kabisa kwamba kuna ambao hamtaki mambo yanayofanyika serikalini na mmefahamika.
Ndio. Mm.
Wengi mmefahamika, na hapa ninapoongea na wewe wako polisi wa kutosha kule Kigamboni wamewekwa chini ya ardhini, wamefungiwa.
Kabisa. Mm.
Familia zao hazijui ndugu zao wako wapi.
Mm.
Ninyi polisi hivi mnapata nguvu gani ya kuendelea kufanya ubaya ili hali nyinyi wenyewe mnazidi kupotea?
Halafu mshahara unaopokea sasa.
Mnapotezwa. Tunawapigania nyinyi ili mpate mshahara mzuri, muachane na mambo ya rushwa, muachane na mambo ya kuiba simu za watu ambao wamekamatwa.
Mm. Ndio.
Hivi we polisi, we askari nani mkuu wa kituo cha polisi, we ni mtu kweli wa kusema mtu akupe simu eti ndio umtoroshe? We ni mtu kweli wa kuchukua simu za watu, unachukua rushwa 200,000?
Aibu zao
Alafu mnadhani kwamba hatufahamu? Kuna watu ambao wako kule Kigamboni, alafu bahati mbaya sana mpaka wanajeshi wenyewe mnatumika kwa ajili ya kuwatesa watu, alafu mnataka kusema kwamba sisi tuna jeshi.
kabisa.
Hivi nyie polisi mtaacha lini uzezeta?
Ni majinga.
Mtaacha lini undondosha? Mtaacha lini ufala? Maana huu ni upumbavu. Maana mimi sijui ni akili gani ambayo mko nayo nyie. Yaani nyinyi mnachukuliwa, mnapelekwa, mnaitwa waasi, mmeasi.
Mm.
Kiukweli in reality ni kwamba nyinyi sio waasi, nyinyi ni watu ambao mnataka haki. Kwa sababu tunajua kuna mambo mengi hamyapendi ambayo Samia anayafanya.
Mm. Ndio.
Na mkishagundulika mnachukuliwa kwa siri, mnawekwa kizuizini. Tunajua mnawekwa kule ndani na tunajua mko wengi kule. Na nyinyi na kuna baadhi ambao mnawapelekeaga chakula kule Kigamboni.
Kabisa.
Sasa hii mambo mnafanya mpaka lini? Yaani mnashurutishwa wenyewe kwa ajili ya kuwaua ndugu. Hey, hawa watu ambao mnawaua mnawapoteza ndugu zenu hawa. Ni ndugu zenu.
Mm.
Kwa hiyo acheni hizo mambo mnazofanya. Mnazidi kujimaliza. Na tarehe 2 mnaingia kwenye nani?
Wache ufara. Mm.
Na tarehe 2 mnaingia kwa ajili ya mazoezi ya nini ya nini polisi wapya. Mnaingia tarehe 2 kwa ajili ya kwa nani?
Ah,
Wanaingia tarehe 2 kwa ajili ya kufundishwa nani? Hiyo wanaita sijui ni intake mpya. Ilishindikana kwenye nani kwa sababu ya Oktoba 29. Kwa hiyo mimi nawaambieni tu, what goes around comes around.
of course.
Soon tutajuana tu.
Ambacho ningeweza kuambia tu pia, Paul Makonda, najua wewe unakuwa unapata habari zangu mara nyingi tu. Pale kwako Kigamboni ambako umejaza watu kwenye yale magorofa yako mpaka chini, ambapo unakuwa unawachinja watu mle, unawaua, unawatupa baharini. Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Pale kwako Kigamboni pale. Maana nimekuwa nikiposti hapo. Kwa Kigamboni kwake ni hapo. Nimekuwa nikiposti, lakini mtaona baadaye, nitaposti baadaye kwenye nani, kwenye page yangu. Mm? Kwa nini unachinja watu, unaua watu, unawatupa baharini? Wengine unaweka kwenye maboti, yale maboti ya mwendo kasi. Mnaenda katikati pale, mtu hajafa vizuri, mnamdumbukiza kabisa mara kibao, sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Mm? Watanganyika mmeua wengi sana pale. Sasa leo Mungu kawarani madawa ya kulevya tena kokeni kunda deki. Au mliwafunga kwa ajili ya bangi muachie. Mliwafunga kwa bangi zinalimwa, muachie. Sasa Samia, balaa la kunyongwa kwa ajili ya kokeni, balaa la kunyongwa kwa ajili ya kuua Watanganyika, balaa la kunyongwa kwa ajili ya kuteka watu, ndio hicho.
Abu.
Shukrani siku zote, asiyesikia la mkuu vunjika guu. Umekuwa ukija nywe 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 nywe, sasa madawa nimekupiga za kichwa, yani hilo lina furaha leo. Nimekupiga kudadeka, huna hata hamu na mimi, huna hamu na mimi. Wewe unacheza na laini yangu wewe, unione hivi hivi na makofia kofia yangu, ama sina akili nzuri, lakini Ningekuwa niko serikalini ningekusaidia vitu vingi mpaka usingeamini. Ungeniambia kwamba huyu kaa hapo hapo nichukue steering. Ningekusaidia kwanza, ningekutoa kwenye ujinga, acha kuwa Mtanganyika. Usijaribu. Ningekwambia nenda njia hii, acha kuua watu, acha kuteka, njia ni hii. Kwa hiyo ngoja tuteke kwanza nchi fulani. Hapo Uganda tunaifanya najua tungeitaka Uganda mara moja. Yule Muhoozi angepiga za kichwa dakika 0, tungeiteka. Lakini ulipokuwa zero brain, tumfungie account, tuwafanyie hivi. Wanaharakati tunaongeaga sense. Mnatakiwa mtusikilize na mfanyie kazi. Mngekuwa mna akili mngebondi na wanaharakati kwamba bwana tufanye vipi? Sisi tunaleta tunawakilisha. Acheni hizi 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 hizi. Tungekuwa tunapa plani, uongo kaka Nuru?
Ni kweli.
Hata mauaji yasingetokea. Mauaji tungewaambia kabisa. Wanasema ambapo tunasema mambo ya nini ya maandamano. Chukueni polisi wasindikizeni. Sindikizo Watanganyika wanataka nini? Wasikilizwe. Polisi muwalinde. Waongee tunataka hivi hivi hivi. Samia afanyia kazi. Wewe hulindi familia yako, hulindi familia yako. Hii Tanganyika sio babako na mamako, hapana. Ni Tanganyika imebebwa vichwa vingi. Vichwa vya wenda wazimu, vichwa vya hivi, vichwa watu tofauti tofauti.
Rachel, mkaribishe brother. Rachel, mkaribishe kaka.
Yes. Karibu bro. Ameganda. Umeshanielewa? Tanganyika ina vitu vingi sana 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 sana. Sio kwamba familia yako tu Samia. Huendeshi Abduli, huendeshi wanu, hapana. Hiyo kutaka kufanya Tanganyika, angalia, maji hakuna, umeme hakuna, barabara hakuna, miundombinu hakuna, kila kitu hakuna. Ulipokuwa mjinga kila kitu umeuza. Ulipokuwa mpuuzi kila kitu umeuza. Umekosa wa kukushauri kwamba vitu hawauzagi mali, mali ile haiuzwi. Waambie waje watengeneze viwanda hapa. Uongo kaka Nuru?
Yeah.
Wakija kutengeneza viwanda hapa, Watanganyika watapata kazi. Kama naleta na wao wa nje, tunakuja tunachanganya ujuzi, tunaongezea ujuzi, ujuzi unabaki hapa nyumbani. Umeona? Lakini si unachukua kila kitu unawazolea tu, unawazolea, unawazolea. Unataka kitu, tuende fungue viwanda hapa, makampuni hapa, hata kama ni mambo ya gari. Tunahitaji gari za kwanza zitengenezwe Tanzania. Njoni mfungue kabisa hapa viwanda vya gari, tuanze kutengeneza gari zetu hapa hapa Tanganyika. Watanzania tuna wanani wengi sana wanaotengeneza magari wanaitwa nini? Manini sijui. Wapo wengi. Wangekuwa pale wanajifunza kutengeneza magari, magari kaza kutengenezwa hapo kila kitu. Tuna mambo ya nini? Unasema nini? Korosho. Ni korosho kahawa Kahawa, kuna kofi hizi. Mngekuja mkatengeneza viwanda vya kutengeneza kofi hapo, tukatengeneza viwanda na nini. Yaani Samia humu hapana kwa kweli. Hata zezeta na nafuu. Sijui yuko nini. Yaani yeye anaona kabisa. Afu Samia nikwambie, hawa wanakupotosha kina Abdul, wakina Sumai na Abdul. Akili zao wakiwa chumbani wanabinuana matako wale, wanashauriana ujinga. Na huo ujinga ndio umekufelisha sana. Kwa kipindi hiki ambacho ICC wanakubamaza, usingesafirisha hizo kokeni, usingesafirisha, bado una stress. Umeua watu, bado hujakaa sawa. Mafele kakamatwa, hujakaa sawa. Kenya wamekamata mtu, hujakaa sawa. Kuna hili, hujakaa sawa. Yani dunia imekulemea na bado wakakudanganya hizi kokeni bwana tuzitume. Na mimi nawachola tu. Lecho bwana mzigo na ingo hapo. Unafikiri mimi nikiropoka nakuja kuropoka? Nilikaa kimya. Niliwapa tu warning mara nyingi. Sumai, nikamtagi. We mzee, madawa kulevya mnaopitisha hapo. Hayo madawa jamani. Hayo madawa jamani, nitakuja niwaletee matatizo. Nitakuja, nimeongea mara nyingi kimya. Leo mnaniona nuksi. Na hapo meshapanga huyu Lecho siku tukimkamata jamani. Unajua Nuru amepangaje? Eti wakisema kwa mfano ukisema nipate kwa mfano. Kuna ambaye ameshachoma, yani sio kwamba ataniua kwa bunduki. Kuna ambaye ameshapanga atachomoa jicho hivi zima zima atalichomoa. Kuna ambaye ameshapanga atakata mdomo wa chini. Kuna ambaye ameshapanga kwa sikio. Kuna ambaye ameshapanga kwa kidole. Kuna ambaye ameshapanga.
Yaani wanawaza vitu vya kipumbavu ambavyo haviwezi kutokea maishani mwao. Ndugu zangu,
Sasa Recho akikukamata si watakumafwele.
sio kwenye mafele tu. Yaani kila mtu kashapanga vya kwake. Mimi sijawahi kufikiri hata siku hii moja. Wanakuambia Malinda watatatua 10. Mimi ni Msabato. Wasabato tufanye mchezo hiyo, ni laana na ni laana kwa Mtanzania, kwa Mwafrika. Mimi ninakaa jamani, natiana tu, lakini sijawahi kufilana, never. Kaka Nuru, sorry, wewe ni kakaangu, lakini tunaongea kitu ambacho sipendi kuongea vitu ambavyo havipo. Mimi hata Mungu wa mbinguni angeshuka leo kwamba Rachel, tunataka kuishi maisha marefu, hautazeeka, hautafanyaje, nataka unipe Linda, nitamwambia Mwenyezi Mungu, hebu nitoe duniani tu ndugu yangu. Linda, nitoe Linda, nianze kuvaa Pampers. Babangu, nikaanza kuvaa Pampers, nikipita mbele watu bwacha hapo achana jaba bro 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 bro, wanasema limefirwa hilo. Jamani, hilo neno nalo ni chafu. Ah, mwenzangu ambao umepigwa chini kama umetoa tigo, sio kauli nzuri jamani. Nimezaliwa sijawahi na haitatokea. Mimi ni mtoto ambaye nimelelewa, ni Msabato original, na sitofanya kitu hicho hata tokezee Mwenyezi Mungu, simpi. Sitaki. Umenisikia kaka Nuru, kakangu, sorry, lakini huo ni ukweli. Sasa Samia malinda 10 hana, Mafere malinda 10 hana, mwanae Abduli malinda 10 hana, Sumai malinda ni 10. Ngojeni niwaambieni jamani, kama hamjui.
Kwani yanahesabikaga?
Linda likitatuliwa.
Kwani yanahesabikaga? Yanahesabikaga?
Ndio. Malinda ni 10. Nakwambia, yani kila moja linatatuliwa ni linatatuliwa moja linaingia mpaka 10. Yaani unaweza kutatua malinda 5.
Recho.
Nakwambia babangu.
Wewe umejuaje haya mambo? Recho, haya mambo umejuaje? Wewe ni daktari.
Ninajua. Wanasema kiasi kwake madokta wanasema malinda mwanamke binadamu kwa kuona malinda ni 10. Yaani malinda kabisa ni 10. Unaweza kutatua mawili. Yakawa yamebakia mangapi? 8. Ukitatu ndio, ndio maana
Recho, umejulia wapi haya mambo?
Recho kiboko.
jamani, binadamu yoyote, mwanamke mwanaume, tuna malinda 10.
10.
Sio linda ni moja, linda ni 10.
Sasa umejulia wapi?
Sasa fikiria malinda 10, mafele yote yametatuliwa 10 yote.
Wewe umejulia wapi haya mambo?
Can you imagine? Yote yametatuliwa. Hey, ni shida. Naambia ni balaa.
Kweli umejuaje Recho?
Ninajua na Samia mwenyewe katatuliwa 10 yote yameondoka. Kikwete mwenyewe Alikiba anakula mzigo pale, yametatuliwa yote. Yaani huo ndio ukweli kabisa. Mimi najua vitu nyie. Nawaambia kila siku mnishike vizuri. Nina mambo ya taifa mpaka malinda unachezea. Anyway, Samia
Nuru ashangaa.
kimekulamba. Kimekulamba mwendo wazimu, tulizome hilo. Tulizome. Lo. Leo hii wewe wakubeba madawa kulevya.
Kwa hiyo wewe Recho, kwa hiyo uliwahi kujikagua?
Eh? Uwezi ukajikagua hata kama unakunywa, kwa mfano kuna yale mavi magumu. Na usione unavolia, mavi tu unavolia. Sasa fikiria kile kitu kimekakamaa hivi. Linda moja linatoka. Hebu fikiria. Mavi magumu. Sasa linda je? Wewe unachezea nini? Acheni kabisa. Samia Mafere na wasubiri mwende. Jamani, ambao mko hapa ambao mmekuja wageni sasa hivi. Kuhusu COVID Tanzania haipo. Mnanisikia vizuri? Kuhusu COVID haipo. Corona haipo. Ni plani ya Samia, wamemwambia. Alafu unajua yule Miliwadi, kaka Nuru. Miliwadi kaambiwa posti fake shit, fake mambo ya uongo.
Nani? Nani?
Miliwadi.
Miliwadi, Miladi bwana.
Millard Ward. Is a Millard.
Miladi, sio Miliwadi. Miliwadi ya kazi gani?
Okay, Millard.
Miladi hayo.
Ni Millard, of course. Oh gosh.
Umesema Miliwadi?
Please.
Ha?
Millard, yes.
Miliwadi?
Millard.
Ya Milad.
Of course. So yule Millard yule pale. Millard, sitaki kuendelea huko, ni Millard of course. Yule pale ameambiwa posti vya uongo, aseme kwamba, na ile pia imemuumiza Millard, aseme kwamba kuna corona. Corona hakuna ndugu zanguni. Wanataka waambie mkae ndani, wakafukue zile kaburi ambazo watu zimeonekana na sehemu zote. Serikali inataka isafishe. Wamedanganyika kwamba kuna corona. Zile maiti kwamba mnaona tu sasa hivi watu wanakufa kufa ni corona.
Chochote. Na ambacho wameplani pia wataanza kuchoma choma tu sindano mahospitali. Mnaona, mnaona, mnaona chochote. Acheni kuwa watu makenge weusi nyie. No. Kenge weusi kabisa, shetani. Mnataka muwe Watanganyika, Mtanganyika.
Na kuna mtu amekuandikia hapa chini, hizo 10 unazosema, hizo za Rachel zinaitwa anal columns. Ziko 6 mpaka 10 kwa binadamu, inategemea na mtu alivyo. Sasa dada Rachel
Nilinda kumbe kila binadamu eti mwenye akili timamu. Huyu anasema vitu gani?
Rachel sio hiyo. Unaelewesha na madaktari hapo.
Jamani, ndio hivyo. Tunawasubiri.
Ah,
Mmedanganyika kwamba corona, wakati corona haipo. Mnataka macho kumaliza watu mahospitali. Lo, hafi mtu mtakufanyie, tutawabamazanyie na bado tutawapelekesha. Kenge weusi kabisa nyie. Ndugu zangu, ni sehemu kote mnakoona makaburi, mkae macho hivi. Wekeni satellite, wekeni kamera. Wakija tu kufukua hivi wanajishangaa kwa mtandaoni, angalieni. Maswera wakati na nani mlilo wakati na shimba shimba. Gojo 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 anafukua watu kuda deki. Mtajikuta kwa Rachel Dangwa nimewapost. Halafu tena mtablock account tena dakika hiyo nafungua nyingine. Kuda deki, mnanijua mnanisikia. Kenge weusi kabisa nyie, maharamia. Wewe Kikwete msenge baridi ambao unakula na vyombo na Alikiba na Ommy Dimpoz. Ndio maana mapumba yamelegea kama mbu umefanya operation. Ni mkojo mwacha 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 mkojo.
wewe umeyaonea wapi yani?
Kuda deki.
Na unajua tutakuuliza umeyaonea wapi?
Nuru na wewe jamani.
Sasa umeyaonea wapi? Mbona una
Huo ni ukweli, kwani hujui? Hehe, kaka Nuru amka, wenzangu umesinzia. Amka, usije ukalala ukakojoa kitandani. Lo, unaota.
sawa.
Kikwete analiana na nani na Ommy Dimpoz. Pamoja na Kiba. Kiba watu wanageuzanaga wale pale. Ni huo ni 100%. Pia unakumbuka huyu nani? Ili nani ili anyway, tuachane nao kwanza, wapumbavu wajinga kubwa kwa. Twende na Samia. Puuzi kabisa, shetani. Samia nakuona. Mimi nakwambia hapo tisi wana hasira. Wako wanahangaika kunani akaunti yangu. Ngojeni niwaambie tisi, usalama wa taifa, usalama maji, usalama maharisho. Nyie ni tisi, nyie ni kuku, tena kuku kijiko. Samia kwa hapa kinembe chake msipate pata akaunti zangu utafungua mpya kenge nyie. Washenzi. Lo. Mnahangaika sasa akaunti yangu huku mnahangaika hangaika mnahangaika. Nimewatibua matumbo joto. Hiyo ni trailer movie inakuja. Huyu ndio Rachel Dangwa originality. Queen number one and the beautiful one. Mupo.
Mkaribishe nani? Mkaribishe nani? Mkaribishe anaitwa nani? Joy.